Matumaini. Awali ya yote, nachukua nafasi hii kumshangilia Bwana kwa sababu takribani watu 60 wamechangia hazina ya kuokoa maisha ya watu wenye upungufu wa damu mchana wa leo. Na kama Anifa alivyozungumza hapa wakati akimhamasisha Prince, bado tuna nafasi na utaratibu ni mrahisi tu. Utaongea nasi baada ya mkutano huu tukuambie namna endelevu ya kuendelea kwa mchangiaji wa kudumu katika hazina hii ya kuokoa maisha ya watu wanaokuwa na upungufu wa damu. Hiyo nayo ni ibada. Ni ibada inayojali watu wenye uhitaji. Na kama ulivyopewa na Mungu bure, nawe watoa bure, na yule mtu atapata nafasi ya kuwa na afya bora kwa sababu ulijali. Unaweza kutoa mara nyingi katika mwaka. Hilo ni somo la siku nyingine, tutakuja kujadiliana. Lakini la pili ni wakumbushe kwamba kesho tutakuwa na kambi itakayokuwa imesheheni wataalam watakaoendesha zoezi la kupima afya za watu watakaokuja. Kama hukufanikiwa Jumapili iliyopita, ninakusihi uchukue hatua kesho ufike hapa. Utapima na kupewa ushauri. Halafu kutakuwa na wataalamu wa saikolojia watakaojihusisha na ushauri nasaha wa mambo mbalimbali tunaokabiliana nayo katika maisha yetu. Kutakuwa na wataalamu wa lishe, nao watakuwa na nafasi ya kutupatia ushauri wa mambo ya lishe kuanzia watoto wadogo mpaka watu wazima. Siku ya Jumatano, siku gani nimesema? Kutakuwa na somo maalum, usipange kukosa. Sasa ningelisema leo, kuna watu wanaweza kusema hicho ni kitu nakifahamu, sitalisema. Ujue tu siku ya Jumatano kuna somo maalum. Wangapi wako tayari kwa ajili ya somo maalum ya siku ya Jumatano? Nione mikono. Basi nitawapatia nyongeza na siku ya Alhamisi. Kwa hiyo Jumatano na siku ya Alhamisi kutakuwa na masomo maalum, tafadhali usipange kukosa. Wiki hii yote tumekuwa tunaangalia magonjwa ya kuambukiza. Tumekuwa tunaangalia magonjwa ya kuambukiza kwa sababu tuko katika ukanda wa dunia ambao ni kawaida kwa watu kuambukizwa ugonjwa wa namna moja na ugonjwa wa namna nyingine unaosababishwa na vimelea vinavyosababisha magonjwa vya aina mbalimbali. Inaweza kuwa ni kati ya mtu na mtu, au wanyama na watu, au mazingira na watu. Hata kuna baadhi ya mimea inaweza ikachangia katika kuambukiza maradhi haya. Vile vile tumejifunza kwa pamoja kwamba kuna aina kuu tano ya vitu vinavyosababisha uambukizi wa maradhi katika miili yetu. Tumeangalia virusi, tukaangalia bakteria, tukazungumza swala la kuvu au fungi, tukazungumza swala la parasites au vimelea vinavyoweza kutokea viumbe vya makundi mengine ambayo sio bakteria, sio virus. Alafu tukazungumza kwamba wakati mwingine kuna vipande vidogo zaidi ya virusi vinavyoitwa prions, navyo vinaweza vikaathiri ngozi, vikaathiri mfumo wa hewa, vikaathiri masikio, vikaathiri tumbo, vikaathiri misuli, mifupa, moyo pamoja na mfumo wa uzazi. Hivi vinapatikana, tumejifunza kwa pamoja kwa namna ambavyo watu tuna uzembe tunaposhiriki katika kuandaa mazingira yanayopelekea utendaji wa shughuli zetu za kila siku katika maisha ya kawaida. Kwa mfano, maandalizi ya chakula, utengenezaji wa chakula. Tukajifunza kwamba ni lazima tuwe waangalifu katika kuzuia magonjwa haya yasisambae kwa kuhakikisha kwamba tunaweka mikakati maalum shughuli hizo zinapofanyika. Tukasema unaweza ukapata uambukizi kupitia kwenye mikono, kushika watu, kushika wanyama, kushika vitu. Dawa yake nawa kwa kadri inavyowezekana. Na tukasisitiza katika mikutano yetu hapa kwamba tunapaswa kunawa katika maji ambayo ni safi na salama, yanayotiririka na sabuni. Tutumie vikaushia mikono vinavyoweza kutupwa sehemu salama baada ya kukausha mikono.
Tukajifunza kwa pamoja vile vile kwamba ni lazima tutakase maeneo mbalimbali yanayoweza kuwa yamepata uambukizi kwa kutumia disinfectants au dawa maalum zinazoweza kutusaidia. Tukasema kwa sababu kukohoa na kupiga chafya ni mambo ya kawaida ya ufanyaji kazi wa mwili wa mwanadamu, tufundishane tabia ya kupiga chafya kwenye kwapa au kwenye viwiko na kukohoa tuwe tunaziba midomo yetu. Tukasema sababu yake ni nini? Mvua inayojaa wadudu wanaoweza kueneza magonjwa kutoka kwa mtu aliyeugua kwenda kwa mtu mwingine isiweze kupata nafasi. Tukasema kwa sababu tunaweza tukawa na wagonjwa, vifaa vyao viachwe kwa ajili ya matumizi yake. Tunaposhirikiana kutumia vifaa vya wagonjwa, nasi tuna uwezekano mkubwa sana wa kupata uambukizi. Tukasema wanyama tuwe waangalifu sana tunavyohusiana nao, kwa sababu wakati mwingine wana vijidudu vinavyoweza kuleta ugonjwa katika mwili wa mwanadamu. Halafu tukasema chanjo ni kinga muhimu sana, tusiidharau. Kila kunapokuwa na umuhimu wa kuchanja, tuwe mstari wa mbele kuchanjwa, miili yetu itakuwa na nguvu ya kupambana na wagonjwa aina mbalimbali. Hatimaye tukasema ikiwa unaumwa, jitahidi kukaa nyumbani mpaka upate nafuu. Sasa ni nini kinapaswa kufanywa? Kwa mfano, mtu ameugua. Hatua ya kwanza, nenda katika taasisi ya kutolea huduma za afya. Nenda ukafanyiwe uchunguzi. Halafu utaaguliwa, ndipo utapewa tiba sahihi kulingana na shida yako. Rafiki yangu mmoja ana ugonjwa ambao hatuujui. Ni mtu ana afya hata ukimwangalia usoni, lakini mara nyingi huwa anaishia kuishiwa na nguvu tu. Kwa hiyo wataalamu wakamsaidia, wakaongeza ongeza maji. Siku moja akaenda kwa daktari wangu. Yule daktari, mnamkumbuka daktari aliyekuja hapa? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Nitamkumbusha kwamba hata jina lako analikumbuka. Anaitwa Delila. Kwa hiyo akamsikiliza, akamuona, akamwambia njia bora ya kukutibu ni lazima nikuwekee kifaa kitakachofuatilia mwendeleo wa afya yako kwa masaa 24. Kwa hiyo akawekewa hicho kifaa, kikafanya hiyo kazi, kesho yake kikatolewa, daktari akaweza kujua kwamba katika masaa 24 kumekuwa na changamoto gani, ndipo akaweza kumtibu inavyostahili. Lakini cha mwisho, unapoandikiwa dawa, hakikisha hizo dawa umezitumia wewe mwenyewe na kwa kipindi ambacho umeambiwa uzitumie, licha ya kupunguka kwa dalili zilizokufanya uende hospitali. Nataka kurudia hapo. Ukishaaguliwa, ukagundulika uko na uambukizi, ukapewa dawa, labda utumie kwa muda wa siku 7, ukaanza kutumia zile dawa, siku ya 3 ukapata nafuu. Jaribu kubwa ni kwamba sasa nafikiri nimepona. Ninachopita kukuambia hapa ni kwamba endelea kutumia zile dawa mpaka kipindi kilichoandikwa kimekamilika. Tumeelewana jamani? Tumeelewana jamani? Haya. Kuna makundi mbalimbali ya dawa yanayotumika katika kutibu wagonjwa. Na haya makundi ni mengi, lakini yamegawanywa katika sehemu maalum ili kutusaidia kujua inatibu kitu gani. Na kitaalam haya yote yanajibu jina moja, zinaitwa antimicrobials, kwa sababu vile vijidudu vidogo ni microbes. Kwa hiyo dawa inayotibu inaitwa antimicrobes, lakini jina lake ni antimicrobials. Kwa hiyo kuna dawa maalum za kutibu magonjwa ya bakteria, tunaita antibiotic. Kuna dawa za kutibu virusi zinaitwa antivirals. Kuna dawa za kutibu vimelea vinavyoingia zinaitwa antiparasites au antiparasitics. Alafu tuna dawa za kuvu zinaitwa antifungi. Kila dawa hizi zinafanya kazi maalum, either inaharibu vile vimelea vilivyoingia katika mwili au kuvizuia visizaliane, na kwa kuzuia kuzaliana vinapunguza uwezekano wa kuwa na ugonjwa katika mwili. Kwa hiyo kama umetumia dawa ya bakteria au ya vimelea au ya virusi au ya kuvu, kazi yake ni moja kati ya hizo mbili: kuzuia visizaliane au kuviharibu kwa kuviua katika utaratibu wa mwili.
Sasa kwa sababu ya aina zilizokuwa mbalimbali za magonjwa, leo nitapenda kuangalia kwa pamoja nanyi changamoto ambayo tunaipata kwa watu kutokutumia dawa kama walivyoagizwa. Na kwa leo tunawezekana kwa muda tulionao tukajiwekeza muda kuangalia swala la antibiotic peke yake. Kwa hiyo antibiotic kama nilivyosema mwanzoni zinatumika kuua bakteria, na bakteria wiki hii inaweza ikaathiri koo, inaweza ikaathiri masikio, inaweza ikaathiri tumbo, inaweza ikaathiri mfumo wa hewa yani mapafu, inaweza ikaathiri misuli, inaweza ikaathiri hata mifupa, hata ngozi inaweza ikaathirika. Kwa dawa hizi zinatumiwa kuua au kuondoa uwezekano wa zile bakteria ambazo zisipofanya chochote zinaweza zikaleta madhara makubwa sana katika mwili wa mwanadamu. Sasa kuna makundi ya aina tatu au nne ya hizi dawa za antibiotic. Kuna dawa ambazo zina wigo mdogo sana. Yaani kwa mfano dawa ambayo unapewa inaua aina moja tu ya bakteria. Lakini kuna dawa ambayo ina wigo mpana kiasi, labda inaweza ikaua bakteria makundi matatu au manne. Alafu kuna dawa ambayo ina nguvu zaidi, wigo wake ni mpana zaidi, hii inaweza ikaua labda makundi 6 mpaka 8 mpaka 10. Kwa hiyo unapokuja hospitali mara ya kwanza, ni utaratibu unaojulikana kitaalam kwa mgonjwa kupewa antibiotic itakayokuwa na uwezo mkubwa sana, baada ya vipimo kuwa vimechukuliwa na kupelekwa kwenye maabara kwa ajili ya kuoteshwa ili tujue ni antibiotic ipi itakayofaa. Baada ya masaa 48 majibu yatakapokuja, tukishajua ni ipi inayofaa, tutaondoa ile dawa kubwa sana na kukupatia dawa stahiki utakayoitumia kwa kipindi chote cha ugonjwa utakaokuwa nao. Sasa kama watu hawatafuata utaratibu ambao umewekwa bayana kwa ajili ya matumizi ya dawa hizi, uwezekano wa hizi vidudu kutengeneza usugu unakuwa ni mkubwa sana, na hii ndio inayoitwa ile antibiotic resistance. Sasa tumetumia tu antibiotic kama mfano, lakini kunaweza kukawa na usugu wa dawa zote ambazo nimezizungumza za kutibu magonjwa yanayosababishwa na vimelea mbalimbali, kwa mfano bakteria, parasites, virusi pamoja na kuvu. Na huu usugu unapotengenezwa unakuwa na athari ya moja kwa moja kwa huduma ya mgonjwa katika taasisi za kutolea huduma, lakini hata katika jamii, kupelekea wagonjwa kuwa na maambukizi ya mara kwa mara, kwa sababu dawa iliyokuwa inategemewa kufanya kazi ya kuondoa kabisa vimelea vya ugonjwa haijafanya kazi kama ilivyotegemea, na kwa namna hiyo vile vijidudu vinaendelea kuzaliana katika mwili. Kwa kama mgonjwa alikuwa amelazwa hospitali, maana yake ni kwamba muda wa kukaa hospitali utakuwa mrefu zaidi. Na katika mazingira mengine ukali wa ugonjwa unakuwa maradufu, na wakati mwingine tunashindwa kabisa kutibu wagonjwa kwa sababu vidudu vimekuwa sugu dhidi ya dawa ambayo kiutaalam, kihistoria, kikawaida ilikuwa na uwezo wa kutibu ugonjwa ule. Sasa kama magonjwa haya hayadhibitiwi ipasavyo, kuna uwezekano mkubwa sana wa mgonjwa kushindwa kutibiwa katika dawa la kundi la kwanza, kundi la pili, kundi la tatu, hata akafikia hatua ya kupata usumishaji wa damu. Na kama hakuna tiba itakayomsaidia mgonjwa huyu, anaweza kuishia katika matatizo makubwa hata ya kupoteza maisha yake. Sasa usugu huu unatupunguzia uwezo wa kuchagua aina anuwai za kushiriki kutibu maradhi ya watu walioambukizwa, kwa sababu wigo unakuwa mdogo sana. Labda nitoe mfano kidogo ili kufundishia somo hili. Watu wengi sana katika miaka ya 80 na 90 tulikuwa tukiugua malaria tunatibiwa kwa dawa inayoitwa chloroquine. Wangapi mnaikumbuka chloroquine? Naona wengi. Lakini baada ya muda sio mrefu, tiba iliyokuwa inapatikana kwa chloroquine ilionekana kwamba haipo tena, kwa sababu watu walikuwa wanatumia na bado waliendelea kuwa na dalili za ugonjwa wa malaria. Wataalamu wakagundua kwamba katika jamii yetu Tayari vijidudu vya malaria vimeshatengeneza usugu dhidi ya chloroquine, dawa ambayo ilikuwa ni bora sana katika matibabu ya ugonjwa wa malaria. Sasa kitaalam tukajaribu kuchunguza ni kwa nini watu wameamua kuchangia katika kutokea kwa usugu dhidi ya dawa iliyokuwa makini sana. Hoja ya kwanza ilikuwa ladha ya ile dawa. Ile dawa ilikuwa tamu sana, si ndio? Dawa ilikuwa na ladha gani? Ilikuwa ni chungu, ni chungu kweli kweli. Kwa hiyo siku ya kwanza ulikuwa unakunywa vidonge vingapi watu wazima? Vidonge 4. Siku ya pili 2. Siku ya tatu 2. Siku ya nne 2, umepona. Sasa uzuri wa dawa ile ilikuwa ukinywa vidonge 4, kesho yake unajisikia namna gani? Unajisikia nafuu, kichwa kimeacha kugonga na homa. Baada ya pale ulikuwa unapata ujasiri wa kuendelea kumeza vile vidonge chungu. Kwa mara nyingi ulikuwa unasema namshukuru Bwana kwa sababu pamoja na maombi na vile vidonge 4 ugonjwa huu umefanya nini? Ikawa ni tabia. Kwa hiyo haikuwa kitu cha ajabu ukiingia katika friji za watu unakuta pamoja dawa zingine nyingi za kikohozi, lakini kuna kakopo kamewekwa dawa gani? Chloroquine. Bila kutambua kwamba tulikuwa tunaweka katika mzunguko wa damu sumu kidogo ya kuua vimelea vya malaria, na vimelea vya malaria vikawa vinazubaa, vikaanza kutengeneza kinga dhidi ya dawa ambayo ilikuwa inaviharibu na kuviangamiza kabisa. Mwisho wake ile dawa haiwezi tena kutibu malaria. Ndio maana zikaja dawa za mseto. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo basi labda tuangalie ni kwa nini kunakuwa na usugu. Usugu ni tabia ya asili ya vimelea vinavyosababisha maradhi dhidi ya dawa yoyote inayoingia katika mwili. Yaani ni sawa sana wewe kunapokuwa na uwezekano wa kushambuliwa, si lazima utajikinga. Naona nyumba nyingi nimepita pita hapa karibu kuna grills za kutosha. Kwa nini tunaweka grills kwenye nyumba zetu? Wale wakora wasije wakafanya nini? Wakapenyeza na kuja kutuharibia mali zetu. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili, tunapotumia madawa kuliko mahitaji halisi, yaani tunatumia kuzidi kawaida. Katika nchi tumeshapitia miongo mingi ya matumizi ya namna hii. Ukienda kule kwenye sehemu za machimbo, kuna dawa fulani fulani ambazo sijui hata wale wachimbaji waligundua namna gani. Dawa nzuri kutibu magonjwa makubwa kabisa wanazipata kwa njia wanazozijua wenyewe. Akipata tumbo baya anaharisha, anakunywa. Anaambiwa wewe kunywa vidonge viwili tu utapona. Kwa anaangalia kuharisha peke yake, akisahau kwamba ule ugonjwa uliokuwa utibiwe na dawa zile, vile vijidudu kama viko mwilini, kwa kupata dawa kidogo vitaanza kutengeneza usugu, kwamba siku atakapokuja kuugua ugonjwa ule, dawa ile ambayo imesaidia maelfu kwa mamilioni ya watu haitaweza kumsaidia yeye. Kwa ni lazima tuwe waangalifu. Mtu akiugua akapimwa dawa ikaonekana inamfaa, haijalishi watu wengine watakuwa na dalili zinazofanana na zake kwa kiasi gani, kila mmoja wetu aende akapimwe, aaguliwe, apewe dawa inayostahili ugonjwa wake. Tusishirikiane dawa, kwa sababu kwa namna hiyo tutapunguza dozi, halafu itatuletea shida sisi na yule ambaye tunampatia dawa. Sasa shida nyingine ambayo inajitokeza katika kutengeneza kwa vidudu vyetu kutengeneza usugu ni kutumia dawa moja kutibu ugonjwa ambao hata kuna dalili za kuonyesha kwamba dawa inayotumika haijaweza kuleta ufanisi uliokuwa unategemewa. Kwa lugha nyingine, tutakuwa tunaweka katika mwili dawa ambayo hatimaye vile vichache vilivyobakia vinawezekana navyo vinatengeneza usugu wa kutosha. Lakini nyingine ni kulazwa hospitalini kwa muda mrefu sana. Kuna wagonjwa ambao anaugua hospitali hawezi kukaa siku tatu, inabidi akae wiki, mwezi, miezi. Kwa sababu ya utakasaji wa mazingira, vidudu vingi sana vinauawa. Kwa vinavyokuja kubakia vinakuwa ni vile ambavyo vina usugu dhidi ya dawa za kawaida ambazo zinatumiwa katika kuvitakasa. Hiyo nayo inaleta shida kubwa sana ya kuongeza Kupatikana kwa vijidudu vilivyokuwa na usugu mkubwa dhidi ya dawa ambazo kwa kawaida ingeweza kutibu. Ndiyo maana ndugu yako anapokuwa amelazwa hospitali, baada ya muda fulani anaambiwa aende nyumbani, using'ang'anie akakaa hospitalini, anaweza kaondoka na matatizo mengine ambayo namna ya kuyadhibiti inaweza ikawa ni shida sana. Wakati mwingine watu wametoka katika nchi yetu wakaenda nchi zingine, hata wakafanyiwa upasuaji, wakarudi hapa vidonda haviponi. Kila tukiangalia usaha ni vijivimelea ambavyo ni sugu. Kwa namna hiyo vinakuwa vimetoka mahali pengine kuja sehemu zingine. Sasa kama mtu anapoenda hospitalini analazwa katika mazingira ambayo ni duni kiusafi, maana yake kuna uwezekano mkubwa sana wa mgonjwa yule kupata maambukizi na vijidudu ambavyo tayari viko sugu. Matumizi ya antibiotic katika maisha yetu yamegawanywa katika sehemu kuu tatu. Antibiotic inaweza ikatumika na binadamu, katika jamii, lakini vile vile katika hospitali. Inaweza ikatumika na wanyama wa kufuga nyumbani au mifugo tu ambayo imetunzwa katika ranch, katika kilimo, katika ufugaji wa samaki na vitu vya namna ile. Mzunguko wa namna vimelea vyenye usugu vinavyopatikana ni mkubwa sana. Unaweza ukavipata vimelea hivi kutoka kwa mnyama ambaye anaweza kuwa ni kuku, ng'ombe au nguruwe. Katika kutunzwa kwake alipewa mojawapo kati ya dawa tunazozizungumza. Kwa hiyo kwa sababu alipewa labda dozi kidogo, vidudu vikatengeneza usugu kwake, vinakuja katika maisha ya mwanadamu kupitia katika mizoga inayoliwa au katika kuingiliana na wanyama wale. Lakini vile vile inaweza ikapatikana kutoka kwa mtu mwenye uambukizi sugu, yani vimelea vyake vya ugonjwa tayari vimeshatengeneza usugu, vikija kwako na wewe utakuwa umepata aina ile ya ugonjwa. Katika hospitali, katika mtu ambaye ametoka hospitali na vimelea vyenye usugu dhidi ya ugonjwa, dhidi ya dawa, akaja navyo nyumbani, halafu na katika mazingira ambayo tunaishi nayo. Kwa hiyo basi tunapaswa kuwa mawakili wa madawa yanayotumika katika kutibu. Ni lazima kuwe na usimamizi madhubuti kuanzia katika nyumba zetu kwenda katika jamii, ili kuzuia, lakini vile vile kupunguza upana wa matumizi yasiyokuwa sahihi ya madawa. Kama nilivyozungumza siku naanza kufundisha hapa, hatua ya kwanza ya afua dhidi ya matumizi mabaya ya dawa ni kinga dhidi ya kuugua. Ni nini jamani? Kila mmoja wetu aweke katika maisha yake utaratibu wa maisha utakaopunguza uwezekano wa kuugua. Lakini la pili, ni lazima zile tabia ambazo tumezizungumza hapa za kuzuia kupata maambukizi tuzisisitize. Kunawa mikono kila panapohitajika, maji safi salama na sabuni na yawe yanatiririka, na tukifuta mikono yetu kaikausha, tulivyovikaushia tuvitupe. Tuhakikishe tunaweka tabia ya kuwa na usafi katika miili yetu, lakini vile vile katika mazingira yetu. Tuweze kuweka tahadhari dhidi ya maambukizi. Halafu kila inapowezekana ni lazima tuweke mkakati wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na utaratibu wa kusafisha na kuua viini vinavyoweza kuleta uambukizi. Sasa ili tuwe mawakili waaminifu, ni lazima tutumie dawa sahihi kwa ugonjwa sahihi. Ni lazima tuwe na mgonjwa sahihi kwa dawa sahihi. Ni lazima dawa itolewe katika wakati ambao ni mwafaka na wakati ambao ni sahihi. Ni lazima mgonjwa apate dozi sahihi. Ni lazima dozi ile ipewe kwa mwili wa mwanadamu kwa njia iliyokuwa sahihi. Kama ni vidonge vya kumeza ameze, kama ni sindano akubali kuchomwa sindano. Halafu ni lazima itumike katika muda ambao ni sahihi. Halafu ni lazima tuwe na utaratibu wa kuandika haya mambo yote yanayojitokeza katika mahali tunapoishi, katika nyumbani zetu. Ni lazima tutumie dawa kama tulivyoelekezwa. Tumalize dozi yote, hata kama dalili za ugonjwa zilizosababisha tukapewa dozi ile bado zipo. Tujue kwamba Haipaswi kutumia dawa ambazo hazijaagizwa kwako, hata kama dalili zinafanana. Tuepuke kutunza dawa zinazosalia katika mazingira ambayo labda ilishindikana kuzimaliza. Nyumba nyingi sana zina ka pharmacy kadogo nyumbani. Kuna wakati fulani nilipata nafasi ya kupita katika nyumba ya rafiki yangu, yuko hapa, sitamtaja jina lake. Wakati anafungua mlango wa friji kutoa maji, nilishangaa kuna vikasha vimeongozana. Sasa nikavutiwa tu, kwa hiyo nikauliza, vipi hivyo vikasha una ATM hapa au namna gani? Akasema hapana, hapana, hapana. Akatoa hii dawa ya kikohozi. Nikiangalia boksi hata maandishi yameshaisha. Nikasema unajuaje? Akasema hii ndio ilinisaidia sana ule wakati nilipopata kikohozi kikali. Nikamwambia iko kwenye boksi, akasema iko kwenye chupa. Alipotoa chupa imebakia robo. Alafu akatoa nyingine akasema hii ni dawa ya homa kwa watoto. Na wakati huo nyumbani kwake hakuna mtoto hata, lakini dawa bado ziko kwenye nini? Kwenye fridge, kwa sababu zimeandikwa tunza kwenye joto la chini, na Dar es Salaam joto ni kubwa sana. Alafu kukawa na vibahasha kwenye friji hapo hapo. Nikamwambia kuna barua humu ndani, kuna posta. Akasema hapana. Za nini? Hivi ni vidonge. Vidonge vya nini sasa? Hii ni ile rangi mbili. Ilinisaidia sana nilipata tumbo baya. Hii. Zikasema ziko ngapi? Kuna vidonge kama vitatu au vitano hivi. Nikamuuliza daktari alipokupatia alisema vitu vile vilikuwa ni vitatu kwa siku. Kwa hiyo nimeviacha hapa ili siku nikiugua nitaenda kule pharmacy nitamuonyesha kama nipe rangi mbili za namna hii. Wapendwa, nataka niwape habari njema, rangi za dawa zinabadilika kila siku. Unaweza ukaenda pharmacy na rangi mbili yako, wakati ule ilikuwa ni tetracycline, wakati huu ikawa ni dawa ya kutibu vitu vingine. Kwa tuwe waangalifu sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba dawa zikibaki katika chupa, katika bahasha, zitupwe sehemu salama. Na sehemu salama sio chooni, kwa sababu hiyo nayo imechangia kwenye uambukizi wa vimelea sugu kwa sababu ya maji taka yanavyoingia katika mifumo iliyokuwa sahihi, vile vijidudu navyo vinaingia. Lakini kitu kingine ni lazima tuweke heshima kwa dawa tunazozitumia kwa ajili ya tiba za wanadamu. Zisitumike kwa wanyama. Tusipulizie mimea eti huu mmea una sumu kuvu, una kuvu, kwa dawa hii ni ya kuvu inafaa kwenye mimea. Lakini tusitumie dawa kwa ajili ya mawazo ya kibiashara kama kunenepesha mifugo. Tushirikiane na watoaji wa huduma za afya. Hawa watatusaidia kujua dawa sahihi kwa magonjwa sahihi kwa kipindi sahihi. Na tukipata shida dhidi ya matumizi ya dawa watakuwa tayari kutusaidia. Tuache tabia ya kwenda pharmacy na kumuuliza yule anayetoa dawa kwamba ninahitaji rangi mbili ya kifua, nahitaji rangi mbili ya tumbo baya. Hapana, twende tukashirikiane na watoaji wa huduma za afya. Na kwa sababu swala hili ni shida kubwa sana katika dunia nzima, shida ya sekta anuwai inayohusisha afya ya mimea, wanyama, mazingira, biashara na sekta nyingine nyingi zimepata madhara kubwa sana. Kwa kila mmoja wetu hapa anayo nafasi ya kushiriki. Napenda kushirikiana nanyi maneno aliyozungumza mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya la Dunia alipokuwa anaangalia shida tulionayo dhidi ya matumizi yasiyokuwa sahihi ya antibiotic. Alisema maneno yafuatayo na mimi nanukuru: ukosefu wa antibiotic madhubuti ni tishio kubwa la usalama kama wa mlipuko wa ugonjwa wa hatari na wa ghafla ukitokea. Hatua thabiti na endelevu katika sekta zote ni muhimu ikiwa tunataka kurudisha nyuma wimbi la usugu wa madawa dhidi ya vimelea vinavyosababisha maradhi, kama ulimwengu wetu huu utakuwa ni salama. Kwa hiyo basi, ujumbe muhimu ambao kila mmoja wetu anatakiwa kuondoka nao ni kwamba usugu dhidi ya madawa hutokea pale ambapo kiumbe kinapata dawa ambayo ni hafifu ukilinganisha na kinachostahili kwa ajili ya kukidhuru na kukimaliza. Lakini yanapojitokeza, ufanisi wa dawa zile katika kutibu magonjwa unapungua sana. Halafu hiyo inatokea kila mara maamuzi yasiyokuwa sahihi yanapokuwa yameingiwa katika kutibu magonjwa. Viuasumu vile vinavyoua vijidudu, utafiti wake wa kuvitengeneza ni gharama kubwa sana na inachukua muda mrefu sana. Tunatakiwa kutoa mchango kuhakikisha kwamba tunatumia sahihi ili tuendelee kuwa na silaha zitakazotuwezesha kutibu magonjwa mbalimbali. Lakini ya pili, matumizi mabaya, matumizi yaliyozidi kiasi, matumizi yasiyofaa ya madawa huchangia kutokea kwa usugu dhidi ya madawa haya. Uwakili wa madawa dhidi ya vimelea vinavyosababisha magonjwa ni wajibu wako, ni wajibu wangu. Tunatakiwa kushirikiana kila siku na mahali pote katika kuhakikisha kwamba mazingira yetu hayatoi nafasi kwa shida kama hizi kujitokeza, kwa shida kama hizi kuwepo. La mwisho, nataka kusisitiza neno lifuatalo. Antibiotic haitibu ugonjwa unaosababisha na virusi. Nataka kurudia tena. Antibiotic haitibu maambukizi yanayosababishwa na virusi. Virusi vichache vyenye dawa, kuna dawa maalum ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kuvitibu. Kwa hiyo mtu anapopata uambukizi wa virusi anapaswa kutumia dawa zile tu. Ndiyo maana ni hatari sana kujiagua, kwa sababu unaweza kuwa umepata maambukizi ya virusi ukafikiri ni bakteria, ukaenda kutafuta antibiotic ukaitumia isitibu ule ugonjwa, lakini ikachangia kwenye kuzaliwa kwa aina ya bakteria wenye usugu dhidi ya dawa ile ambayo umeitumia. Na shida hii imejitokeza hata kwa ugonjwa wa kifua kikuu, ambapo dawa zake zilipenyezwa kutoka katika vituo vya kutolea huduma ya afya vikaenda mikononi mwa watu ambao hawakuwa waaminifu, wakauza kule migodini, vikaanza kutumika hata kwa magonjwa ambayo yana dawa zingine ambazo zingeweza kufaa katika kuyatibu. Kwa hiyo basi, tunao wajibu sisi wote kwa umoja wetu kushirikiana, kuchangia, kuondoa uwezekano wa usugu dhidi ya dawa zinazotibu magonjwa ya kuambukiza ambayo ni sehemu katika jamii na maisha ambayo tunayaishi katika nchi yetu. Asanteni sana, Mungu awabariki.